Akiangalia Gachagua namuita Mbeche, yeye siku hizi anaita President Gitinchi, Kasongo Gitinchi, kila kitu. Kusema ukweli, mimi ndio profesa ya matusi, lakini uwezi ukatusiana rais namna hiyo, sio mzuri. Leo hivi Gachagua Mbeche, nataka kumwambia ukweli mimi Cosmo. Gachagua, tuko karibu miaka moja na wewe. Nikikula kisu yangu 1977, when I was circumcised 1977, nafikiri nilikutangulia, ulikula kisu baadaye. Mtu mkubwa kama wewe Gachagua, unaenda kwa mashishi ya mwenda zake JM Kariuki, bibi yake mama, patara upeleke rambirambi zako huko. You are mourning. Unaongea juu ya Ruto, hakuna kitu kingine imekupeleka huko, ni juu ya Ruto. Patara uongee juu ya mama amekufa, family ya JM Kariuki, unaongea juu ya Ruto. Umegusa pahali baya Gachagua, hata kama liwe liwalo, hata kama huyu Kalonzo alienda akasherekewa vizuri huko Bondo, umegusa pahali pabaya. Wewe Rigathi Gachagua, embeche yomonto Gachagua, kwenda kusema ati Raila Amolo amekufa bila kukuwa president, hiyo ni kumoki wa Jaluo. Kitu ya kwanza, hiyo ni kumoki wa Jaluo, hiyo ni kumoki kaburi ya Raila Amolo Odinga. Wewe mnajua very well, nyinyi ndio mliiba kura ya Raila Amolo Odinga. Wewe ndio, nyinyi ndio mliiba kura, sio ati Raila amekufa bila kukuwa president. No, Raila nimesema mara mingi, yeye ndiye angekuwa the fourth president of Kenya. Mbele ya Mungu, wana wa Mungu, mbele ya Mungu. Raila alishinda Kibaki kura 1.8 million votes. Huyu Martha Karua akiweko na wengine. Kalonzo akaiba chama cha ODM Kenya 2 days ndio waweke makaratasi. Akaiba chama cha ODM Kenya. Ni mtu mmoja nilizungumzia anaitwa Imanyara ndiye alikuja kuokoa Raila. Kalonzo akatanganywa na Kibaki, ipa chama ndio huyo asisimame. Kalonzo ndiye aliua huyu presidency ya Papa. Wewe mtu mkubwa uko na akili Gachagua, unaenda kuzungumza ati Raila amekufa bila kukuwa president, na unajua kabisa Mogekuyu huyu leo nasema watu waito wa nyumba, watu waito wenyu ni kama kikisha bantu baito be nyumba, watu wetu wa nyumbani. Unapenda, unachipenda na watu yenu. Ukiwa leader ufai kuongea hivyo. Hata nashangaa hata kwa Meru wakati munaungana nao, wao unasema watu wetu we nyumba, hata include kwa Meru. Wa Meru penda Kindiki wenu. Yaani unasema Raila amekufa bila kukuwa president. Na nyinyi ndio mliipa kura ya Raila. Alafu maneno mengine katokea hatutaki kwenda sababu wewe umeongea. Vita yote ilitokea Rift Valley ni huyu mzee ameiba kura. Anaitwa nini? Mwenda zake. Kibaki. Kibaki aliibia Raila kura makusudi mchana. Kivuitu akatangaza hadharani. Gicheru akamsua ini kama Chief Justice usiku State House. Hatuchaona kitu kama hiyo kifanyika. Yaani muliibia Raila kura na unakuja kujigamba ati Raila amekufa bila kukuwa president. We kichwa yako sio nzuri. Gachagua kichwa yako sio nzuri. We ni mwendazimu chaneko. Mogoroki ya muntu balimo yo muntu. Vitu kama hiyo hufai kuongea. Tumetoka huko. Hiyo ni incitement. Tumesahau. Hiyo ilipita, ilipita. Hata kama Kibaki aliiba, aliiba, sasa hatuwezi fanya kitu. Tumepita, lakini tunajua ukweli. Mlimuibia kura. Kalonzo Musyoka mwenyewe au kuwa na namna, sababu amerudi tu kwa Raila, hakukuwa sababu 2012 Uhuru alimuruka na Ruto wakaungana, Sababu yeye sio mtu mwaminifu, huwezi ukamtrust. Kumsupport means nothing. Raila akikula Biblia Uhuru Park, huyu Stephen Kalonzo Musyoka ni mwoga, alitoroka. Akaward. Kitu ingine, wacha nikujibu Gachagua, sitaki kuongea mbaya. Unakosea. Wakikuyu wale wengi unaona wamenyamaza ni watu wa Ruto. Sio wengi wanachukia Ruto, hapana. Wale ambao hawana akili timamu ndio watakupigia kura. Mtu ako na akili vizuri akiangalia vile unaongea anasema, ah, huyu ni mbaya. Huyu ni mtu muru, huyu ni mtu mbaya. Vitu vingine unaongea kama wazimu. Unasema tuue Kasongo, tuue na watoto yake na nyoka na mayai yake, tuue na mayai yake. Mnajua mayai yake ni gani? Uko na chuki. Hakuna Mkenya ako na akili anaweza pigia watu kama nyinyi ati muende kuchukua serikali na mko na hatred na mwambie kwa Kenya sisi tukichukua tutafanya hivi ama sisi tuko capable. Na wewe umekuwa kwa hiyo serikali. Hakuna kitu umefanya. Wewe ulijinyakulia mahoteli kubwa kubwa in few months, hakuna kitu ulifanya. Yaani kila pahali mwanaume mtu mkubwa. Unaona leo mumeenda huko mumeacha Matiang'i. Wakisii wanakamulika. Wakisii wanasema kama sio Matiang'i atapewa ticket. Hawatakuwa huko, watapigia huyo Kasongo. Nasema kura yote. Kura yote watapigia nani? Ruto kura. Na wacha nikwambie Gachagua. Kura Wakikuyu wengi watasupport Ruto. Au Wameru unaona hapa sababu ya Kindiki watasupport Ruto. Sababu Kindiki ndiye atakuwa the next president. Wameru, Waembu, Watharaka Nithi wote, Wakikuyu wengi watasupport, wengi watasupport Ruto. Namba iko Gachagua, wacha nikuelezee kama ufanye hesabu yako vizuri. Ile kura papa alipata ya Waturkana tulipata kidogo, yote iko kikapu moja ni ya Ruto. Pahali Raila alikuwa amepata huko Samburu, yote ni ya Ruto. Wamasai wote vile rais ameregeza National Park Savu kwao, yote Wamasai wote wako ndani ya Ruto. Wapokoti wote wako ndani ya Ruto. Machensi wanapika na ukabila. Hawezi machensi wa Kalenjin hii kabila yote nimesema watapigia Ruto kura. Mtu asikutanganye. North Eastern yote, North Eastern 95% wanapigia Ruto kura. Coast isipokuwa Lamu, pahali mondo wa nyumba unasema watu wetu wa nyumba. Watu wetu wa nyumba watapigia Ruto kura. Pahali Raila alikuwa anapata kura yote kupitia kwa Ali Hassan Joho na wengine, yote iko kwa Ruto. Ila kura ya papa. Hii Wajaluo unaona leo umeincite kabisa, umeongea vibaya. Ati Raila amekufa bila kukua president na nyinyi ndio mmemwibia kura. Hakuna Mjaluo ako na akili. Hata kama Mama Ida alienda akakaribisha Musyoka kwa sababu she's mourning. Wajaluo wote asubuhi Raila aliwaacha kwa serikali. Na huyu ndio Ruto alifanya Raila Amolo Odinga baada ya kuibigwa kura kukuwa prime minister. Mwenye alisimama na yeye ni huyu Ruto. Wajaluo wote watapigia Ruto kura. Hawezi pahali Gachagua wewe huko. Pahali huko. Pahali Gachagua huko. Hiyo muungano watu hawatambui. Sababu wewe ni mkora, mtu wa vitina, ni mtu mchoyo. Waluya usifikirie hivyo ati sababu ya Natembeya. Waluya ni watu smart, watapigia Ruto kura. Sababu wewe ni mtu ya ukabila. Watu hawakuli ukabila. Hakuna pahali. Ninakwambia kura yote, kura yote Kenya hii Ruto atashinda kura vile alishinda. Atashinda more than vile alishinda. Kura mingi. Atapata a lot of votes mpaka utashangaa. Hiyo ya kuambia watu harambee one time, muizi muuaji ni kama wewe uchaiba. Unaita president kila mara ati harambee. Umezoea rais. Unapimiwa. Wacha nikwambie. Gachagua, I'm telling you. Gachagua, wewe sio mtu mzuri. Wewe sio mtu. Hasira tangu ukuwe impeached.
Kila mara leo umeongelea juu ya impeachment.